Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kubwa kabisa leo tunaenda kumzungumzia fullback namba 2 Show Me The Way ambaye amedumu kwa muda mrefu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Je, unaijua siri ya mafanikio ya Shomari Kapombe ambayo imemfanya aendelee kuaminiwa na makocha mbalimbali wanaokuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Ndugu mtazamaji, fuatilia mpaka mwisho wa video hii ili kutambua ni kipi kinachomfanya Shomari Kapombe awe kipenzi cha makocha mbalimbali. Kwanza kabisa, mpira wa miguu ni kitu ambacho hakijifichi, yani kipo wazi. Yani ukiambiwa huyu mtu ana talent, ujue ana talent kweli. Na ukiangalia kwa maendeleo ya science na teknolojia kwa hivi sasa, huwezi kumdanganya mtu kwamba huyu ana kipaji na kumbe hana kipaji. Kikubwa kabisa, Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye anajua kufundishika. Nikupe siri moja, makocha wengi sana huwa wanapenda wachezaji ambao anaweza akampa mbinu akaenda kuiapply kwenye mechi. Wajua mchezaji unaweza ukawa na talent kubwa lakini ukawa haufundishiki. Hilo nao ni tatizo kubwa sana. Mchezaji una talent kubwa lakini kocha anakupa maelekezo fulani kwamba kwenye mechi fulani inabidi tuingie na plani hii, lakini mchezaji unakuta anaenda ku apply plani tofauti kabisa na kocha ambao amemwelekeza. Lakini ukifuatilia Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye anabadilika mechi hadi mechi, ni mchezaji ambaye anafuata sana maelekezo ya kocha. Na hii kitu inaumiza sana hata mashabiki ambao hawaujui mpira. Yaani mshabiki anaweza akamlaumu mchezaji kwamba mbona anacheza hivi, lakini mchezaji anacheza kwa maelekezo ya kocha. Yaani kila mechi ina approach yake. Yaani mchezaji anacheza kutokana na approach ya mechi. Wewe unaweza kumlaumu mchezaji kwamba leo huyu mbona anacheza vibaya, huyu leo mbona anacheza hivi, lakini kocha amemkubali. Yaani kocha anaona anacheza sahihi sababu kocha ameelekeza kwamba mchezaji, mimi nataka ucheze hivi. Mchezaji anacheza hivi, lakini wewe mshabiki kama haujui mpira unaona kwamba mchezaji anacheza tofauti, kumbe mchezaji anacheza kutokana na maelekezo ya kocha kwamba kocha anataka nini. Sababu mechi zinatofautiana. Kuna mechi ambayo inamhitaji huyu beki wa pembeni awe anashambulia, lakini kuna baadhi ya mechi beki wa pembeni huruhusiwi kupanda kabisa, sababu ukipanda unaweza kusababisha madhara makubwa sana kwenye timu yako. Na ukifuatilia mfumo wa Fadlu, kocha mkuu wa Simba Sports Club, anatumia mfumo ambao unawahitaji mabeki wa pembeni wawe wanapanda na kushuka. Yani anakuhitaji beki wa pembeni uwe unasoma nyakati. Yani ukiona timu inashambulia inabidi uwe unapanda, na ukiona timu inashambuliwa uwe unarudi kwa haraka sana katika eneo lako la kuzuia. Hivyo basi naweza nikasema Shomari Kapombe ameingia rasmi kabisa kwenye mfumo wa kocha mkuu wa Simba, kocha Fadlu, sababu Shomari Kapombe ni mtu ambaye kwenye kushambulia yuko faster sana, anafika kwa haraka sana katika eneo la kushambulia na anarudi kwa wepesi kabisa katika eneo lake la kuzuia. Na ngoja nikupe na hii, mpira wa kisasa umebadilika sana. Mpira wa zamani kwamba ukiambiwa wewe ni namba 2 haupandi wala nini, yani wewe ni beki, kazi yako ni kuzuia. Lakini mpira wa sasa hivi modern football imebadilika sana. Yani namba 2 unahitajika kushambulia tena. Yani namba 2 unabidi utumike kama winga tena. Kwa hiyo ukistiki kwamba wewe namba 2 unazuia tu, hapana, utakosa namba. Na tumeona msimu huu Shomari Kapombe amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Unaona kabisa kwa kuzuia unamkuta, lakini katika kushambulia na hadi anafunga magoli kabisa. Wapo wanaosema Shomari Kapombe amezeeka sana. Swali ni je, anacheza mpira kizamani? Jibu ni hapana. Yaani mchezaji naweza nikafananisha kama applications za kwenye simu ambazo tunazitumia hizi. Unaona kuna muda inaji-update, na mchezaji ndo hivyo hivyo inabidi uji-update, yani kuna muda inabidi ubadilike, yani utoke sehemu moja kwenda nyingine. Na ukimfuatilia Shomari Kapombe katika safari yake ya mpira wa miguu, unaona kabisa anabadilika. Kwa nikupe kitu kimoja ambacho labda ulikuwa unakijua au ulikuwa haukijui. Ushindi wa 5-0, yani ushindi wa Simba kumfunga Yanga 5-0. Jiulize imepita miaka mingapi mpaka sasa. Lakini Shomari Kapombe katika mechi hiyo alisimama beki namba 4, yani beki wakati namba 4. Jiulize imepita miaka mingapi mpaka leo Shomari Kapombe bado yupo kwenye fomu. Na katikati hapa Shomari Kapombe amecheza namba nyingi sana, amecheza kiungo kabisa. Kama ni mshabiki wa Simba Sports Club unakumbuka kuna kipindi namba 3 alikuwa Asante Kwasi, namba 2 Nicholas Giani, kama unakumbuka. Namba 3 Asante Kwasi, namba 2 Nicholas Gyan. Lakini vile vile Shomari Kapombe aliendelea kupata namba, alikuwa anacheza kama kiungo pale.
Yaani Shomari Kapombe anajiupdate kulingana na mahitaji ya kocha. Yaani mchezaji bwana inabidi uangalie kwanza kocha anataka mfumo gani. Yaani ukigundua kabisa huyu kocha anataka mfumo gani, na wewe unabadilika kulingana na mahitaji ya kocha. Kwa hiyo usipomsoma kocha utashangaa kila siku unasugua benchi tu, yani kila siku unachoma mahindi tu kwenye benchi. Sababu makocha, kila kocha na mfumo wake, yani kila kocha na mfumo wake. Unaweza ukacheza namba 2 lakini kocha anataka namba 2 uicheze hivi hivi. Kwa hiyo ukimgundua kocha kwamba anahitaji hivi, unatamba naye. Kwa hiyo Shomari Kapombe yuko vizuri sana kubadilika kulingana na mahitaji ya kocha. Na tumeona msimu huu Shomari Kapombe amewasha moto mpaka tunaona anaitwa timu ya taifa. Yaani makocha wa timu ya taifa wameona kabisa uwezo wake ni mkubwa kabisa na kiwango kimepanda kabisa. Na ukiuliza umri mtu aweze akazania kabisa Shomari Kapombe anapanda na kushuka, anaanzisha mashambulizi na mwaga maji ya kufa mtu na anafunga magoli. Huwezi ukazania kabisa umri wake na jinsi anavyocheza. Ni jinsi mchezaji unavyojiweka. Ni kikubwa kabisa Shomari Kapombe ana nidhamu ya hali ya juu. Mchezaji kikubwa kabisa ambacho kitakuweka udumu katika mpira wa miguu, uwe na nidhamu kubwa sana. Mpira unahitaji nidhamu kubwa sana. Yaani ukiweza kumaintain nidhamu yako utaweza kudumu sana katika mpira wa miguu. Yapo mengi lakini hayo ni machache ya Shomari Kapombe ambayo yanamfanya awe anang'ara katika ligi kuu Tanzania bara. Ndugu mtazamaji, usahau kulike na kucomment ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Bye bye.